Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama katika hii Ijumaa ya leo, ndugu zangu Waislamu, ningependa kuongelea jambo zima dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili gani? Dalili ambazo zinatuonyesha ukweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika jamii zetu. Imezoeleka watu wanashindwa kuamini kuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, lakini leo tutaenda tuangalie kwa uchache dalili ambazo ndugu zangu Waislamu tunaziona kwa macho yetu wenyewe kuwa kwamba ni dalili ambayo inaonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, afala yanzuru al-insan afala yanzuru ila al-ibil kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir. Mwenyezi Mungu anasema afala yanzur ila al-ibil kayfa khuliqat, je, hawatizami ngamia jinsi gani alivyoumbwa? Dalili ya mwanzo ndugu zangu Waislamu, tuangalie kwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwenye kuumba kwake viumbe, ambapo anatuambia tuangalie ni jinsi gani ngamia kaumbwa. Vile vile anaendelea kwa kusema wa ila samai kaifa rufi'at, na jinsi gani, ni namna gani mbingu ambavyo imeinuliwa. Ni dalili tosha ya kutuonyesha kuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Vile vile wa ila aljibali kaifa nusibat, na milima jinsi ilivyothibiti ilivyotandikwa. Wa ila al-ardi kaifa sutihat fadhakir innama anta mudhakkir, na ardhi jinsi ilivyotandikwa. Leo hii tunaona kuna ardhi. Je, ni nani aliyetandika hii ardhi? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kwa kusema basi kumbusha, hakika huo wewe ni mkumbushaji. Yaani hizi zote tumeangalia ndugu zangu Waislamu, ni dalili za wazi kabisa kuwa kwamba yupo aliyeumba hivi vitu. Kitu cha kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, tumeona anatuambia Mwenyezi Mungu tuangalie ni jinsi gani ngamia alivyoumbwa. Kitu cha pili ni jinsi gani mbingu ilivyoinuliwa. Kitu cha tatu tuangalie milima ilivyothibiti. Vile vile anaendelea katika sura nyingine anasema falyanzur al-insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Vile vile anatuambia hebu ajitizame mwanadamu Ameumbwa kwa kitu gani? Yaani mimi na wewe tujitizame, ni kwa kitu gani tumeumbwa ndugu zangu Waislamu? Je, tumejiumba wenyewe au kulikuwa na process inayofanyika ndio nikapatikana mimi ukapatikana wewe? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa mwanadamu kwa maji yatokayo kwa kuchupa. Vile vile yakhruju min baini sulbi wat-taraib, yatokayo baina ya mifupa ya migongo na mbavu. Innahu ala raj'ihi laqadir, hakika yeye ana uwezo wa kuturudisha. Vile vile anaendelea kwa kusema yahsabu al-insan an yutraka suda, anadhani mwanadamu kuwa ataachwa hivi hivi bule bule. Yani baada ya kuumbwa mwanadamu anadhani kwa kwamba habari yake imeisha. Hapa ndugu zangu Waislamu, kutokana na hii aya inatakiwa ndugu zangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha. Maana yake anasema, je, tunadhani sisi kuumbwa tu basi inatosheleza? Na nani aliyetuumba ndugu zangu Waislamu? Kuna kisa cha shekhe mmoja anasimulia, anasema alikuwepo shekhe mmoja aliondoka kwenda kunyoa kwa kinyozi. Alipofika kwa yule kinyozi, kinyozi kaanza kumnyoa ili asisinzie, anampigisha stori, anamwambia hivi, kwa mfano wewe ungekuwa una familia yako, je, ungekubali familia yako ilale njaa aliyakuwa na wewe una uwezo? Au familia yako ikutwe na chochote kibaya? Yule shekhe akamwambia nisingekubali. Pale pale huyu kinyozi akamwambia sawa, kwa kuwa hutokubali, je, unafikiria katika hii dunia kuna Mwenyezi Mungu ambaye ameviumba hivi vitu? Yule bwana akadai, kwa sababu gani anasema vile? Kwa sababu anasema kuna vita nyingi zinaendelea, tunasikia, tunaona kuna majanga mengi yanatokea, matetemeko ya ardhi, vitu vingi vinatokea duniani. Je, kama angekuwepo aliyeumba hii dunia, angekubali hivi vitu vyote vitokee? Yule shekhe akageuka akampiga kofi, kisha akatoka. Alikuwa amenyolewa pande, alivyotoka nje kaenda kafika mbele, kakaa anajifikiria, hivi mimi sintaonekana kichaa, nimenyolewa upande kweli? Muda kidogo ukamwona chizi ambaye nywele zake ziko ovyo ovyo, hazieleweki. Kamwita, kamnunulia chakula, kambeba mpaka kwa kinyozi. Alivyomfikisha kwa kinyozi, anamwambia yule kinyozi, nimeamini kuwa kwamba hapa mjini hakuna kinyozi. Yule kinyozi akasema, hakuna kivipi wakati sisi tupo? Je, kama kungekuwa na kinyozi huyu angebaki na nywele zake zilivyo ovyo? Yule kinyozi akasema, hapana, sio kwamba angebaki hivi, sema tu yeye mwenyewe hakutaka, basi ndiyo maana amebaki hivyo. Pale pale yule shekhe akamwambia, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, lakini sisi wanadamu hatujataka tu kurejea kwake. Tukirejea mambo yote yatakuwa sawa. Ndugu zangu Waislamu, vile vile anaendelea kwa kusema lam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kwani hakuwa yeye tone la manii lililorushwa. Anaongelewa mwanadamu. Mwanadamu, sisi wanadamu tumetokana na tone la manii linalorushwa katika ufuko wa uzazi, Ndipo prosesi nzima ya mwanadamu inaanza kutokea. Vile vile anaendelea kwa kusema thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawwa, kisha akawa kipande cha damu, tena Mwenyezi Mungu akamuumba na akamtengeneza vilivyo. Baada ya kurushwa alitoka kwa staili ya kuchupa. Baada ya ile tone la manii kufika ndani ya mfuko wa uzazi, linaanza kubadilika stage hadi stage, litaanza liwe pande la damu, mwisho wa siku mwanadamu anakuja anatokea. Je, tushawahi kujiuliza ndugu zangu Waislamu, mama mjamzito, je, ile prosesi ya mtoto mpaka anakuja anakuwa na mkono, anakuja anakuwa na mguu, anakuja anakuwa na hiki, je, inatokanaje? Au yule mtoto tu pasipojulikana anakuja anajitokeza tu tayari kaishakuwa ndani ya tumbo la mama yake? Au miongoni mwetu alishawahi kutoka akasema mke wangu huyu au binti yangu ana ujauzito, kwa hiyo niende kwa daktari ili daktari anipatie, ili daktari aweze kunipatia dawa ameze mikono au miguu au kitu chochote kumwekea yule mtoto. Anaenda kwa daktari, bana daktari, nipatie dozi ili mtoto aliyoko tumboni nimwekee miguu au mikono. Vile vile anaendelea kwa kusema faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha, kisha akamfanya namna mbili, mwanaume imma wa kike. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, je, huko Mwenyezi Mungu hakuwa muweza wa kufufua? Ndugu zangu Waislamu, kule ambako mwanadamu anakotokea, mwanadamu asili hakuwepo, anakuja anatokea. Je, huko sio dalili ya kutosha ya kuonyesha kwa kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufufua? Wengi katika sisi tunaamini mwanadamu pindi anapokufa basi amekufa, haitotokea kufufuliwa, haitotokea chochote tena, akifa amekufa. Kuna mifano mingapi inatokea ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kila siku, kila mwaka tunaona. Kwa mfano, ardhi sasa hivi tayari majani yanakauka. Tukienda kwenda kufikia mwezi wa 11, mwezi wa 12, mvua inanyesha, majani yanaota mapya. Je, hiyo sio dalili ya kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufufua? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumeona hotuba ya mwanzo ni dalili gani zinazoonyesha kuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Tumeziona kwa uchache, lakini dalili ziko nyingi sana ndugu zangu Waislamu za kuonyesha kuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Vile vile tutaangalia tena katika hotuba hii ya pili, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, hakika Katika kuumba mbingu na ardhi na kutofautisha imma kukhtalifisha mchana na usiku, ziko ishara kwa watu wenye akili. Ishara gani hizo za kuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo? Yani kule kuumbwa baina ya mbingu na ardhi ni dalili tosha ya kuashiria kuwa kwamba Mwenyezi Mungu yupo, aliyeumba hivi vitu yupo, na kutofautisha usiku na mchana. Tunaona sasa hivi mchana, baadaye pataingia giza. Je, hiyo sio dalili ya kuonyesha yupo mtu ambaye anasimamia haya mambo yaende sawa sawa? Vile vile hapa kwenye kuumba mbingu na ardhi, anasema katika aya nyingine, Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, Mwenyezi Mungu aliyezinyanyua mbingu bila ya nguzo mnayoiona. Imenyanyuliwa mbingu na ardhi, hakuna katikati kitu kinachoshikilia baina ya mbingu wala ardhi. Ndugu zangu Waislamu, au kuna yoyote katika sisi ambaye amewahi kusikia au kuona kwenye mitandao ya jamii au kusikia sehemu fulani katika mji fulani, pale ndipo palipo nguzo ambayo inashika baina mbingu na ardhi? Kuna mmoja katika sisi? Bali hapa anatuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukubwa wake, ni vipi ameumba mbingu na ardhi na pasina kizuizi cha kuzitenganisha, cha kushikilia. Sisi tunajenga nyumba zetu ili juu tuweke kitu, lazima pembeni kuwe na vitu vya kushikilia. Je, Mwenyezi Mungu kafanya vile? Mwenyezi Mungu anatuonyesha hivi vyote ili tuweze kutambua kwa kwamba Mwenyezi Mungu yupo na mwisho wa siku tutarejea kwake. Vile vile anasema baada billahi minash shaitani rajim, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka ambaye mikononi mwake umo ufalme wote na yeye ni muweza juu ya kila kitu. Alladhi khalaqa almauta walhayat. Hapa ndugu zangu Waislamu, ndio katika wengi wanashindwa kuamini kuwa kwamba mtu akifa amekufa. Anasema alladhi khalaqa almauta walhayata, ambaye ameumba umauti na akaumba uhai. Je, hivi havipo ndugu zangu Waislamu? Tunaona watoto wangapi wanazaliwa, tunaona watu wangapi wanafishwa. Hizi zote ni dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kwa kusema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye ameumba umauti na akaumba uhai ili tu atujaribu ni nani miongoni mwetu mwenye vitendo vizuri. Kuwepo kwa umauti, kuwepo kwa uhai, hivi vyote ili tu ni nani katika sisi atakuwa na matendo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, tumeona zipo dalili nyingi sana ambazo zinaonyesha kuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Hadha wasallu wasallim ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjarin. Qad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salam alayhi fi muhkam kitabi haythu qala azza qailan alima إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقنا معصوما، ولا تدعنا فينا ولا معانا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لأحياء منه والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. ربنا لا تزغ قلوبنا إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يا مصرف قلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وانشرك علينا أبواب حكمتك. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزرعنا يا ذا الجلال والإكرام. فيا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإحسان وإيتاء ذي قربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.